Matumaini ya bei ya mafuta kupunguzwa zaidi kufuatia agizo la mahakama la kubatilisha ongezeko la kodi ya barabara kutoka shilingi 18 hadi 25 kwa kila lita yamefifia. Hii ni baada ya mlalamishi George Odhiambo kuondoa kesi aliyowasilisha. Odhiambo ameondoa kesi hiyo bila kupeana sababu, hatua ambayo imekosolewa.
Now, in the court granting the applicant the decision, or rather the lawyer George Odhiambo, allowing him to withdraw the matter without giving reasons, this goes against what we say in PIL, that is public interest litigation, that the petitioner is not entitled to withdraw his petition at his sweet will unless the court sees reasons to permit the withdrawal. So now we are not being told the reasons for the withdrawal. So we don't know whether it was by coercion or what the actual reasons were. But
Sasa ina maana ushuru huo utasalia shilingi 25.
He might have decided whatever he has decided, but reasons best known to him. But I believe the court should have pressed for reasons so that we understand the reason as to why he'd want to withdraw the case before permitting the withdrawal.
Hata hivyo, Mkenya yeyote anayekerwa na hatua ya bodi ya kawi na petroli ya kuongeza ushuru huo anaweza kuwasilisha kesi kupinga ongezeko la shilingi 7 kwa kodi hiyo, ikizingatiwa Wakenya walipinga.
All is lost. Anyone, even me included, or you, can go ahead as an interested party, as a Kenyan, as a citizen, as a patriot, as an active citizen. You can decide to challenge the same in court and you seek the intervention of the court in the issue of the government decision to raise road maintenance levy on fuel.
Odhiambo alidai awali kuwa umma haukuhusishwa ipasavyo kwa siku moja pekee kutengwa kwa shughuli hiyo katika vituo 10 pekee kote nchini.
The
Aliyekuwa waziri wa uchukuzi alikubali kuwa ushuru huo umepingwa na umma, ila muda mfupi baada ya kuondolewa katika wizara hiyo, April ilianza rasmi kutekeleza makato mapya. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.